Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Geukia jirani yako mwambie shalom. Haleluya. Kanisa, haleluya. Piga kelele sema amina. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Kwa wale wasionifahamu, majina yangu naitwa Abshalom Rain Longan. Ninamshukuru Mungu kuwepo katika ibada hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulivyosikia, semina yetu itaanza leo, na mimi napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha pia. Nilishukuru kanisa kwa kunialika, uongozi wote wa kanisa na kamati yake zote. Mungu awabariki sana. Asante sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania. Tumeweza kukaa katika nchi ya amani na corona haitakuwepo tena. Tumshangilie Yesu kwa makofi, maana tumeona mkono wa Mungu. Niwashukuru wale wanaoniombea. Nimekuwepo pamoja nanyi katika kipindi cha miaka ya nyuma na imempendeza Mungu kuwepo hapa, lakini najua wengi wananikumbuka, wananiombea. Mungu awabariki. Haleluya. Haleluya. Katika wiki hii tuna somo litakalosimama na sisi, na somo lenyewe linasema faida utakazozipata kama Mungu akiwa upande wako. Faida utakazozipata kama Mungu akiwa upande wako. Haleluya. Kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Kitabu cha Warumi kinazungumza hiyo. Hebu tufungue Warumi sura yake ya 8. Faida ambazo tutaziona, lakini leo nataka niweke msingi kidogo katika neno hilo. Warumi sura yake ile ya 8 mstari wake wa 31. Linakuwa kama neno linalouliza swali, linakuwa kama ni swali linalotengenezwa na Mtume Paulo akiwaandikia Warumi. Anasema hivi: basi tuseme nini juu ya hayo? Hayo ambayo anasema Paulo, tuseme nini juu ya hayo? Nitayasemea kwenye mstari wa 30. Lakini hayo anayesema Mtume Paulo yatatupa maana ya Mungu kuwa upande wetu. Anasema Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kiswahili haijasema sana hiyo lugha vizuri, lakini nasema kwa lugha ya Kizungu, if God is on our side, who shall be against us? Ni nani anayeweza kushindana nasi? Au nani anayeweza kupigana na sisi? Au nani anayeweza kuwa kinyume na sisi? Haleluya. Kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani anayeweza kuja kinyume, kupigana au kushindana na sisi? Geukia jirani yako mwambie hakuna. Ongeza sauti, sema sioni mtu. Hebu piga kelele, sema hakuna mtu atakayeweza. Sasa nikupe sababu tatu muhimu, na hizi tatu muhimu zitatuongezea kujua mengi zaidi kama Mungu yuko upande wetu au la. Sema amen, amen. Mstari wa 30. Mstari wa 30 unasema hivi: na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Ule mstari wa 31 hauna mshiko kama mstari wa 30 hautafanya kazi. Mstari wa Mungu kutupigania au kututoa katika hatari au Mungu kushindana na adui zangu hauna nguvu kama mstari wa 30 haupo katika maisha yangu. Mstari wa 30 unasema na wale aliowachagua tangu asili. Neno kuchaguliwa kutoka asilia ya kabla ya vitu vyote ni kumaanisha kupendelewa. Sema amen, amina. Mimi ni mtu ambaye Na adui zako. Sema kwa sababu nimependelewa. Nataka nikwambie hivi, dunia yote iwe mbaya, aliyependelewa ataishi vizuri tu. Kwa sababu mstari wa 31 anasema Mungu akiwa upande wetu ni nani? Mimi naogopa. Mchungaji mmoja alishawahi kuniambia hivi, ni heri nipige adui wangu kibao aumie nimempiga kuliko Mungu aende kumshughulikia. Nikasema hiyo sayansi sijaielewa, maana hiyo naye ni ngumu. Haleluya. Anasema mimi nikimpiga sitamuumiza sana, lakini nikimwachia Mungu huyu mtu anaweza kapotea. Haleluya. Okay, kuna aina nyingi za mapigo ya Mungu. Haleluya. Kuna moja naomba nilisome, sijui kama ulishawahi kulisoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 10. Sipendi mapigo mengine kweli yanatisha kwenye Biblia. Nilichukua tu hili moja. Kwa nini alichukua hii sijui. Haleluya. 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 Ehe. Yoshua sura ya 10. Nalichukua tu pigo moja. Kwanza pigo la Joshua. Pigo la Joshua nalisoma alipiga maadui, alafu nalichukua pigo la Mungu. Haleluya. Nachukua pigo la Joshua. Mimi kama mtu naweza kupigana na wewe kwa maneno, naweza kushindana na wewe kwa maneno, au naweza kufanya vita na wewe vya aina yoyote. Lakini je, la Mungu nalo linakuwaje? Tusome mstari wa 10 na wa 11. If God is on our side, hapo ndio nakuangalia kama Mungu yuko upande wetu. Anasema hivi, Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu hapo Gibeoni, akawafukuza waikimbilie hiyo njia ya kuelea kwenda Beth Horon, na kuwapiga hata kufikiria Azeka, tena hata kufikiria Makeda. Mstari wa 10, hilo ni pigo la Joshua au Israeli wakiongozwa na Joshua. Mstari wa 11, kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth Horon, ndipo Bwana akawatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikiria Azeka, nao wakafa. Na hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi, nayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Hebu tumpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Biblia inatuonyesha hapa kuna waliouawa na Joshua akiongoza Israeli, lakini hawa waliotoroka, hawa waliokimbia ni wengi. Haleluya. Hawa waliokimbia upanga wa Joshua ni wengi, na Joshua hakuweza kuwafikiria. Amen. Haleluya. Lakini Mungu hakuacha adui wa Joshua waendelee kwenda waishi, ila Mungu akashusha mawe ya barafu. Hii naye ni ajabu sana. Kwa nini Mungu mpaka amehusika?
Eneo lolote la kiafya, eneo lolote la kifamilia, wowote adui walioko kupiga au kukuondoa, watambue. Nataka niweke alama hii juu ya maisha yako, watambue ya kwamba hauko peke yako. Kwa nini? Kwa sababu hao waliowachagua tangu asili, haleluya, hao waliowapendelea, hao waliowakusudia kuwa watu wake, hao ni wewe. Haleluya! Piga kelele, sema nimechaguliwa. Sema tena, nimechaguliwa tangu asili. Sasa ikiwa kwenye hii alama ya kwanza upo, alama ya kuwa wewe ni wake, upo. Biblia inasema Mungu akawachagua baba zetu, naye akatuokoa katika utumwa katika nchi ya Misri. Aliwachagua. Lile neno kuwachagua lile, aliwapendelea. Naona upendeleo wa Mungu asubuhi ya leo, na wale wanaopigana na wewe Mungu hatawaachilia, hata kama watakimbilia nchi ya mbali, bado Mungu atawafuatilia ili hata huko huko wasije wakaishi wakarudi tena wakafanya vita na wewe. Sema amen. Kama Joshua alishindana na wao, Biblia inasema mawe Mungu aliyoyaangusha yaliua wengi zaidi yale ya Joshua alichofanya. Asubuhi ya leo kuna watu wanaenda kupiganiwa na Mungu. Haleluya. Kuna watu asubuhi ya leo, au niseme kwenye hii siku tunaanza, Mungu ameshuka ili kuonyesha kwamba yuko upande wako. Mungu anaingia kwenye eneo la wewe ulifikiri uko peke yako, sasa anaenda kuonekana akiwa upande wako. Haleluya. Nirudi kule kwa Warumi 8 kwa sababu nakimbizana na muda. Huu ni msingi tu, faida ambazo tunaenda kuzipata kama Mungu akiwa upande wetu. Narudia ile sura ya 8. Narudia ile sura ya 8. Kitabu cha Warumi sura ya 8. Narudia ule mstari wa 30. Kama alikuchagua tangu asili, hao akawaita. Neno akawaita maana yake akawapa majina. Haleluya. Ile neno kuitwa ni kupewa jina. Hebu niangalie vizuri. Neno kupewa jina ni tafsiri nyingine kubwa mno. Mimi naweza kukufahamu kwa jina fulani, maana umezaliwa kwa hilo jina. Kwa mfano, rafiki yangu Mwakipesile yuko hapa, au ndugu yangu Boni yuko pale. Kila mtu anamjua mwenzake kwa jina lako, lakini Mungu akikuita anakupa jina. Sema amina, amina. Anakupa jina ambalo wengine hawalijui hilo jina lako, lakini watakuja kulijua wakati Mungu ameshakuita. Sema amen, amen. Hakuna anayejua wewe maisha yako ni nani. Hakuna. Hakuna anayejua kesho yako. Hamna. Lakini watakapoiona kesho yako ilivyo, ndipo watakapojua ya kwamba Mungu amekuita fulani. Sijui hiyo lugha umeielewa. Okay, kuna mwingine anaweza kujua wewe vile ulivyo ndivyo na kesho yako ilivyo. Sio kweli. Sio kweli. Vile unanijua leo ni kwamba umesoma karatasi la nje, lakini hujafungua ukurasa wa ndani. Haleluya. Ndani mle nina nini ambayo Mungu amenipa? Nina mambo gani Mungu amenifanyia? Sasa humo ndani ndio utamu wa kitabu kinapokuwepo. Haleluya. Usimwangalie mtu kwa nje ukamjaji kwa haraka. Mungu ameweka vitu ndani yake. Kwa hiyo Mungu ameweka vitu akakuita. Hebu sema amenipa jina. Sema nimeitwa kwa jina lingine. Sasa hilo jina lingine unaweza ukasoma kwenye Biblia vitu vingi sana kuhusu watu walioitwa na Mungu majina. Haleluya. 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 Katika mambo yote ndani yako kuna vitu vitakavyotamkwa na watu kwamba oh, amebarikiwa. Haleluya. Hebu mwangalie jirani yako mwambie, oh, kumbe umebarikiwa. Haleluya. Lile eneo halitamki umebarikiwa mpaka wameona vitu vilivyoitwa na Mungu ndani yako viweze kutokea. Sema amina, amina. Eneo la tatu. Eneo la tatu, wale aliowaita aliwahesabia haki.
Sema tena, mbinguni lazima niingie na hakuna wa kunizuia, maana nimeshikanishwa na mbingu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kama umeshikanishwa na baraka yako sema amen. Ongeza sauti. Kama umeshikanishwa na afya yako sema amen. Kama umeshikanishwa na hii sema amen. Piga kelele, sema haiwezi kukimbia. Kuna watu wanaomba Mungu nibariki na pesa. Umeshikanishwa. Ni haki yako ufanikiwe. Ni haki yako uwe na afya. Alalala. Mwangalie jirani yako, mwambie umependeza, lakini ongezewa na hela. Na nimeona ndoto na maono ya kanisa. Mwambie mwenzako tumebarikiwa. Mwambie tena mwenzako tumebarikiwa. Mwambie hii ndio sura tulionayo. Sasa huwezi kuwa na maono haya alafu ukasema sina pesa. Haiwezekani. Tunakataa hiyo roho. Nimeshikanishwa na nini? Pesa. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali, na mbingu nitazitikisa, na nchi na bahari na vyote vilivyomo ndani yake, na vinavyotamaniwa na mataifa vitawajilia ninyi. Kwa nini? Vimeshikanishwa na mimi kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya nini? Na nyumba yangu. Haleluya! Kama wewe ulikuwa unahisi pesa zinakukimbia, basi kuanzia sasa Mungu yuko upande. Kama unahisi kazi imeharibika, kuanzia leo Bwana yuko upande. Kuna mawe ya barafu yataangukia pale usiku. Haleluya. Matofali ya nini? Ya barafu. Kama kuna wachawi wamejaribu kutembea juu ya nyumba yako, kuna jiwe la barafu linakuja. Kuna jiwe la barafu. Hata kama watakimbia wiki hii, mahali tulipo hapa leo kwenye wiki, wakaenda nchi nyingine, bado mawe ya barafu yataenda huko. Piga kelele, sema yatawafuata huko huko mawe. Haleluya. Huwezi ukawa na sura nzuri na hauna pesa mfukoni. Aibu. Aibu. Samahani mchungaji wangu. Aibu. Geukia jirani yako mwambie lazima mbingu itikiswe na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo na vinavyotamaniwa na mataifa lazima vikujilie wewe. Ni andiko limesema. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie onyesha smile. Watu wamekasirika na Mungu ameshawachagua. Hebu mwangalie mwenzako mwambie anza kufurahi sasa. Piga kelele sema amina. Piga kelele sema amina. Woo! Nimeshikanishwa. Amenihesabia haki. Haleluya. Ukipata mume haibiwi. Ukipata watoto lazima waishi vizuri. Yaani hairuhusiwi eti mtoto wako awe kichwa mbovu. Ni baraka yako. Haleluya. Haleluya. Mimi na mtoto wangu wa kiume mmoja, nywele hanyoi lakini ndefu ya afu afu. Ukimwangalia sasa huyu nywele. Lakini amebarikiwa. Na ana mke, na ana watoto, na anayo nyumba. Na nikipiga simu hivi ananiambia baba una shida? Nilikuwa nakusaidia, nilikuwa nafikiri kama una shida nikusaidie. Mwambie mwenzako ni baraka ya watoto hiyo. Sio unampigia mtoto simu alafu apokei, anaogopa, anajua baba anataka hela na mimi sina hela. Geukia jirani yako mwambie lazima wawe nayo. Wazazi piga kelele sema lazima. Sijui kwa nini nashindwa kuelewa hiyo. Natamani usikie hiyo raha. Alinichagua mimi tangu asili. Haleluya. Haleluya. Muda wangu ukikimbia lakini unisamehe, na dakika tatu zimebaki. Hawa waliowahesabia haki na wale aliowahesabia haki, sikiliza Mwambie mwenzako nimetukuzwa wewe. Na unajua maana ya kutukuzwa, maana yake umeondolewa aibu. Amen. Umeondolewa kila kitu kitakachosababisha mbele yako ukainamisha kichwa chini. Luka, hebu fungua Luka 1. Ukishatukuzwa, heshima ni maana yake lazima, sio ombi. Haleluya. Sema heshima lazima. Sema heshima lazima. Kanisa, haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Piga kelele, sema nimetukuzwa. Sema tena hakuna wa kuniaibisha. Sema hakuna fedheha. Hakuna aibu. Umekaa karibu na mtu, usimguse, lakini mpige mtu bega namna hii. Sema nimetukuzwa. Labda hajajua huyo. Mshtue tena, labda amelala usingizi, nimetukuzwa. Luka 1:25. Nakimbia haraka, tunakuonyesha mwanamke mmoja alizeeka, hajapata mke, hajapata mtoto, na mume wake alikuwa kuhani. Amen. Mume wake kuhani anaitwa Zakaria, mwanamke anaitwa Elizabeth. Malaika akamshukia kule hekaluni Zakaria. Akamwambia Zakaria, hey, mkeo anaenda kupata mtoto. Baada ya Zakaria kufurahi akasema, haiwezekani. Kwa kuwa mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe. Itawezekanaje? Jamaa alikata tamaa na ni kuhani. Haleluya. Jamaa alifika mahali akajua Mungu ameniruhusu niteseke, nisiwe na mtoto. Lakini ghafla hawa waliowachagua, haleluya, hawa waliowaita, hawa waliohesabia haki, hawa wakawatukuza. Na mimi naona sasa heshima lazima ifuate kuanzia hapo. Piga kelele, sema heshima lazima. Mstari wa 25, Luka 1:25. Hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele za watu. Ili kuniondolea. Anaongea mwanamke mkongwe, mume wake alimwita mkongwe. Kumbe mwanamke anakuwa mkongwe, mwanamume anaitwa mzee. Zakaria ndio ameongea, sio mimi huku nyuma. Haleluya. Piga kelele, sema mimi sio mkongwe nikakosa baraka. Yaani usijione umezeeka, usijione umepitwa na wakati ukasema haiwezekani. Haleluya. Mpaka kwenye umri ule wa ukongwe bado Mungu anaweza katokea. Bado Mungu anaweza kafanya muujiza. Bado Mungu anaweza kakuinua. Bado Mungu anaweza kainua ndoa yako. Bado Mungu anaweza kaponya watoto wako. Piga kelele, sema amen. Haijalishi nywele zimekuwa nyeupe. Uzee sio tija. Kama Mungu akiwa upande wetu, uzee sio tatizo. Haleluya. Sema amen, amen. Fikiria uzee wa Ibrahimu. Wayahudi hatupendi kuita Ibrahimu, tunaita Abrahamu. Maana AB ni Aba, baba. Amen. Kama Aba alikuwa upande wa him ya huyu Ibrahimu, alikuwa huyu baba Mungu yuko upande wa Abrahamu. Haleluya. Mimi naitwa Abshalom. Na hilo jina AB, baba, Aba. Aba maana yake Mungu wa mbinguni. Haleluya. Alafu Shalom inafuata pale. Maana yake pesa, afya na amani. Ndio maana ukiniangalia hivi sikosi pesa.
Muujiza lazima. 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 Haleluya. Alafu sasa mama akapata mimba. Zakaria huyu mke wake akapata mimba. Sara uzee wake. Mkongwe. Sara ni mkongwe. Haleluya. Na Abrahamu mzee, mtoto. Bado anakuja kufa Sara, Ibrahimu anaoa. Mwambie mwenzako baraka zinaendelea. Hakujionyesha ni mzee, alijionyesha kijana. Akawa msichana wa miaka 22, akamzalisha watoto 6. Mwambie mwenzako uzeeni hakuna kuchoka. Mafanikio mpaka uzeeni. Kwa kuwa Mungu ameamua kunitukuza. Nataka kusema baraka za mtu hapa zilizoko haziishii hapa, zinaenda na yeye hata uzeeni. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema hakuna kuzeeka hapa. Baraka lazima. Aibu lazima iondoke. Haleluya. Hii ni wiki ya kutangaziwa maadui zako kwamba sisi tumechaguliwa, tumeitwa kwa jina lingine. Kwa mfano, Yeremia aliitwa akaambiwa hivi, Yeremia, kabla hujatungwa mimba nalikujua. Haleluya. Alafu akamwambia, na kabla hujazaliwa nalikutakasa, alafu nalikufanya kuwa nabii. Sasa ile kuwa ndo kuitwa jina. Haleluya. Unaitwa nani? Mungu anakupa kitu, anakupa gift, anakupa vipawa, anakupa karama ambazo zikitoka nje na wewe zinatangulia huko barabarani, zinaenda na wewe popote. Zile karama zinaongea kabla hujafika. Sema amina, amina. Kwa hiyo kuitwa ni muhimu, ni kipawa kinaingizwa ndani, kinaenda kufanya mambo. Haleluya. Alafu katika hilo ndipo Mungu anakupa haki, anakushikanisha. Akikushikanisha hakuna mchawi. Hakuna mchawi. Haleluya. Akikushikanisha, nilishawahi kushuhudia hapa mkutano wangu mmoja wa kwanza, nilienda Kongo. Nikalala kwa nyumba ya mtu, lakini huyo mtu alikuwa analala kanisani kila siku. Mke wake na watoto wanatuhudumia, lakini hawana uwezo wa kutulisha ndani. Wanakaa nyumba ya ghorofa moja, nyumba yao. Lakini historia tukaambiwa walikuwa ni matajiri mno. Hapo nyuma walikuwa matajiri sana, mpaka walikuwa wanaishi kama wafalme. Lakini mwanamume akaingia kwenye biashara, ikaanza kuanguka ile biashara, akaingia kwenye madeni. Wanaomdai akashindwa kuwalipa, wakaanza kutishia kumuua. Hali ikawa mbaya, mwanamume akakimbia, akaacha mke na watoto. Mke akaona na yeye yuko hatarini, acha auze kila kitu alichonacho alipe madeni. Alipolipa madeni, ndipo akamtafuta mume wake akamwambia njoo. Lakini mama akawa amenunua nyumba ya ghorofa moja. Kwa ile hadhi aliyokuwa nayo mwanzo, ile nyumba kwao ilionekana wamekuwa chini sana kimaisha. Maana walikuwa ni wako juu sana, halafu hawana hata gari. Wameuza kila kitu kulipa madeni. Na ndani ya nyumba si wageni, tuko watu kama 6. Niko na timu yangu. Lakini chakula inabidi mimi nitoe pesa mwenye mgeni. Ndio nikapewa habari, nikasema, mtoeni huyo baba kanisani, mleteni hapa. Tuombe na yeye na mke wake hapa ndani. Tukaomba na wao, lakini kabla sijaomba nikawaambia haya maneno. Haleluya. Nikamwambia baba, haiwezekani ukaendelea kumwambia Mungu sina, sina, sina. Sasa ni wakati wa kuwa navyo vilivyochukuliwa, maadui zako lazima Mungu aende kushughulika na wao. Lazima wapigwe na mawe ya barafu.
Mzungu anamwambia uko wapi? Rafiki yake wa zamani. Miaka miwili hajamsikia hata yuko wapi. Mbona nakutafuta sikupati? Ambia nipo. Pia umepotea au umeacha biashara? Ambia hapana. Panda meli uje Burundi. Akapanda meli kutoka Goma kwenda Burundi. Alipofika Burundi, yule bwana biashara ikaanza vizuri. Leo amenunua mji Ireland, nchi ya kaskazini mwa Uingereza. Amenunua mji Kanada. Yule jamaa ambaye alikuwa analala kanisani amekondeana, hana kitu ya kula nyumbani. Amenunua mji, amenunua, nikisema mji maana yake nyumba. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie mji. Nyumba sio ile karibu na watu. Ile karibu na watu ni nyumba ya kupanga. Mji maana yake unajipanua unavyotaka. Sema amen, amen. Geukia jirani yako mwambie nataka nipanuke. Haleluya. Yule bwana akanunua na mji wapi? Uganda. Sasa hivi watoto wake wanapanda ndege na kurudi kwenda Ulaya, kwenda Kanada. Na aliishi miaka ya kudaiwa. Na mimi nasema hivi, mawe ya barafu yanaanza kushuka. Piga kelele, sema amina. Mawe ya barafu yanaanza kushuka. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Simama pale ulipo. Twende tumalize ibada yetu. Haujazeeka. Haleluya. Haujachelewa. Sema amen. Sema mwambie mwenzako bado mapema. Ndio kuna pambazuka. Haleluya. Haleluya. Bado mapema. Ile alfajiri ya Biblia inasemaga alfajiri. Si ndivyo inavyosemaga? Alfajiri na mapema. Alfajiri sio asubuhi. Alfajiri ni kati ya usiku na ni kati ya giza na nuru vinapoachiana. Giza inasema bana, nimekaa ya kutosha, tafadhali nuru chukua nafasi. Haleluya. Sema amen, amina. Kiswahili tunasema kumepambazuka. Ile alfajiri ndo kunaanza nuru kutokea. Malaika akashuka akalisogeza lile jiwe, akaliondoa lile jiwe lilokuwa mlangoni. Ni mapema sahihi. Hii ni wiki ya mawe ya barafu yatakayoanguka hata kwa yale mabaki yaliyobakia ya wale wewe ulishindwa kupambana nao. Mungu anaenda kupambana na wao. Mungu anaenda kuangushia matofali ya barafu. Sielewi barafu zenyewe zitakuwaje, lakini najua kuna eneo nyingi nitakazozisema. Maeneo mengi vita vya Mungu akipigana vinakuwaje. Haleluya. Kuna eneo mojawapo Mungu anawafanya waadui. Ndivyo inavyoandika, Mungu akianza kushuka anawafanya waanze kuonana wao kwa wao maadui. Alafu wewe unaenda kuteka nyara. Kwa hiyo vita vya Mungu viko vya aina nyingi. Sema amina, amina. Lakini kwa sababu Mungu yuko upande, that's it. Sema amen, amen. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe uko mbali sana. Haleluya. Yuko upande wangu. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa Kongo, nikaingia katikati kufanya mkutano katika eneo lenye vita, eneo la hatari. Nikasikia sauti za risasi kila kona, kila upande, na ni alfajiri mapema. Na mimi niko kwenye mkutano wa asubuhi saa 11 kamili. Watu wamekuja uwanjani na ni nje, wala sio kanisani. Alafu manyunyu na kule sehemu kuna ule unaitwa fog. Fog ni nini? Unaita nini ile asubuhi, ile mawingu yale asubuhi? Ukungu. Kwa hiyo ukungu umejaa uwanjani, baridi, watu wamejikunyata namna hii. Alafu ghafla tunasikia mishtuko ya bunduki. Watu wakasema hatukimbii. Mhubiri endelea kuhubiri. Miguu yangu inatetemeka namna hii. Nitafia Kongo. Lakini nikatambua Bwana akiwa upande wako, nani atakaye kuja kinyume na wewe? Nataka nikwambie hivi, inawezekana kwako kila upande ukasikia silaha zinapigwa, lakini usiogope, Bwana yuko upande wako. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako. Sema pamoja na mimi, Bwana Yesu, asante kwa kunichagua. Asante kwa kuniita. Asante kwa kunitukuza na kunihesabia haki. Kuanzia leo sitaogopa, maana uko upande wangu, na adui zangu waliokuja kwa njia moja, kuanzia leo Makumi elfu, na hakuna chochote kilicho kibaya kitakachonipata. Asante Yesu kwa kunichagua, kwa kuniita, kwa kunihesabia haki na kunitukuza. Tulia kimya niombe. Roho wa Mungu, asante. Asante kwa neno hili. Umemchagua yule mwanamke, umemhesabia haki, umemwita kwa jina jingine, maana yake umeliondoa la kale, umempa utukufu mwingine, umemtukuza. Asante Roho Mtakatifu, asante, asante Roho Mtakatifu, asante Masia, asante. Vita ulisema sio vyetu, vita ni vya kwako. Wewe mwenyewe utatupigania nasi tutanyamaza kimya. Asante Jehova. Ulisema wakija kwa njia moja utawakimbiza mbele yangu kwa njia saba. Asante Roho Mtakatifu kwa yule baba, yule mama, yule ndugu hajawahi kuona muujiza kama huu, maana kuanzia sasa anaenda kutukuzwa, anaenda kutukuzwa yule baba, anaenda kupewa heshima yule mama, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo jina lake litasikika kila upande. Umemtukuza, umemtukuza, umemtukuza. Asante Jehova, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayechagua wale unaopenda, na asubuhi ya leo umepita katikati yetu, umeiondoa aibu mbele za watu, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Geukie jirani.